Hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia maumivu au kuweza kuona jirani yake ambaye anampenda sana au anamkubali sana, basi anakuwa anapitia maumivu fulani. Kama kweli ana upendo wa kweli, ni lazima atashow zile hisia za kutaka kuweza kumpa msaada, kumsaidia katika hilo jambo, mwisho wa siku kuweza kulisolve hilo tatizo na kuweza kulifanya liweze kukaa katika namna fulani ambayo itakuwa ni bora zaidi, na wote waendelee kuwa na furaha kama zamani ambavyo walikuwa wanakuwa nayo. So hii bwana imeweza kuwa ni scenario moja hivi ambayo imeweza kutokea kwa wasanii wakubwa sana kutoka hapa Bongo 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na mama yake Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa ambaye ni msanii mkubwa sana wa taarab nchini Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla. Kumekuwa na rumors nyingi sana za Diamond Platnumz kuwa ni mpenzi wa Zuchu, na hiyo tunakubaliana nayo kwa sababu hivi juzi kati Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi kabisa kwamba kwa siku chache nyuma kwamba yeye hawezi kuachana na Zuchu. Na kwa sababu gani hawezi kuachana? Kwa sababu vitu ambavyo anapewa na Zuchu basi ni vitu ambavyo alikuwa havipati sehemu nyingine yoyote katika mahusiano yake, na kama tunavyojua kwamba kuna mahusiano mengi sana ambayo amepita na Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa nayo, na hivi karibuni amehusishwa mahusiano na Tanasha Donna, lakini pia Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto, na hivi sasa yuko na Zuchu. So kabla ya meseji yake Diamond Platnumz kuweza kuitoa na watu kuanza kuisoma na kuwa dedicate kwa watu wengi sana, aliweza kupitia mgogoro mkali sana baina ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambao huu ni mgogoro ambao ulisababishwa na Diamond Platnumz kuweza kufumaniwa na Zuchu. So Zuchu alikuwa ni mtu ambaye amekata tamaa na kuhisi kwamba Diamond Platnumz bwana sio mtu sahihi sana kwake. So hii kesi bana aliifikisha pia kwa mamake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, na Khadija Kopa hakusita kuweza kuongea mambo makubwa sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kuweza kutoa onyo kali ambalo watu wengi waliweza kushangazwa na kitu hicho ambacho aliweza kukiongea mama yake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Mama Zuchu bana amekuwa ni mtu pekee ambaye anaonyesha ulinzi mkali sana haswa kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mtoto wake ambaye anamkubali sana, na kutokana na namna ambavyo malezi aliyomlea na namna ambavyo anamjua Zuchu kiundani, basi amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha ile interest kubwa sana kwamba hahitaji kuweza kuona mtoto wake akiwa anapitia vipindi vigumu hasa katika maisha, kwa sababu kuna vipindi ambavyo alikuwa anapitia na kwa sasa anahitajika kuweza kuenjoy ile haso yake ambayo alikuwa anaipitia kwa kipindi cha muda mrefu, hasa katika kupigania talenti yake. Kwa kitu ambacho anahitaji kuweza kukiona ni kuona mafanikio makubwa sana ambayo Zuchu atakuwa anayafikia kati siku hadi siku katika kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, aidha katika mziki wake ambao anakuwa anaufanya, aweze kutoka katika step kama alivyoanza zamani anapoanza kupambania ndoto zake. Tulikuwa tunamuona anaingia katika Bongo Star Search kuweza kuonyesha kipaji chake mpaka anakuja kukubaliwa na WCB label ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. So imekuwa ni safari ambayo ni kubwa sana, na kwa mama yake amekuwa akifurahia safari hiyo, so huwa hahitaji kuweza kumuona mtoto wake akiingia tena katika harakati ambazo zitaweza kumrejeshea maumivu, kwa sababu kama kupambana, kama kuhaso, basi amehaso kwa kipindi cha muda mrefu sana, ila kitu ambacho anahitaji kukiona ni kuona mtoto wake akitengeneza pesa nyingi zaidi, hasa katika age yake ambayo yuko nayo, kwa sababu still umri unazidi kwenda, na kama umri unazidi kwenda, basi kuna namna ambayo anahitajika kuwa na familia, na familia inahitajika kuweza kuirun kwa kuwa na maokoto mengi. So anahitajika kutengeneza maokoto ambayo yatakuwa ni mengi ili kuhakikisha kwamba familia itakuwa ina uwezo wa kujikimu na kuepukana na mambo mbalimbali haswa ambayo familia nyingi haswa zinakumbwa na masuala ya umaskini. So ili aweze kuepukana na hicho, inabidi ajitume na kuhakikisha mambo yake yanazidi kunyooka. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kumapproach Zuchu na kuweza kumfanya awe mpenzi wake, ilikuwa ni kesi kubwa na mgogoro mkubwa sana kwa mamake na Zuchu, kwa Sababu mama yake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa, amekuwa ni mtu pekee ambaye anamjua Diamond Platnumz vizuri, anajua tabia yake vizuri, na kama mzazi pia anaweza kuona mbele kwamba nini ambacho kinaweza kikatokea, kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akionekana kwamba ni mtu ambaye hadumu kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ameonekana hiyo kwa sababu tunaona listi ambayo wadada ambao wamepita kwake ni wengi sana, na wengi waliopita basi wameishia kuwa na watoto na mwisho wa siku wamekuwa wanagombana. So hichi kitu mama Diamond amekuwa na mama Zuchu amekuwa ki crush sana na kikataa sana, hahitaji kuweza kukiona kinaweza kutokea kwa Zuchu. So baada ya mgogoro kuweza kutokea, aliweza kumpa maneno makali sana Zuchu ya kwamba Diamond Platnumz huenda sio mtu sahihi kwake, kwa sababu kitu ambacho anakiona ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye hawezi kudumu katika mapenzi, hawezi kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Cha kufanya tu ni Zuchu kuweza kukaa naye kwa akili kwamba stick kwenye engo ya business, waweze kufanya biashara na mwisho wa siku record label iweze kutengeneza pesa na yeye aweze kutengeneza pesa ili aweze kurun maisha yake ambayo anahitaji kuyatengeneza zaidi katika future, katika siku ambazo zijazo, kwa sababu still siku zinazidi kutembea na vitu kama hivyo. Na onyo kali pia akaweza kulitoa kwa Diamond Platnumz kwamba kitu ambacho anataka kukiona kwa sasa ni kuweza kuona kwamba Zuchu anakuwa na furaha, na kama amehitaji kweli kuwa mpenzi wake na Zuchu, basi anahitaji kuona furaha kubwa sana kwa Zuchu, ila hataki kusikia majozi, hataki kusikia machozi, hataki kuona machozi akiwa anamwagika kwa Zuchu, kwa sababu akiona vitu kama hivyo, basi atahakikisha kwamba Zuchu hatakuwa mpenzi wa Diamond tena, kwa sababu ya mengi ambayo Zuchu amekuwa akiyaface akipitia, yanazidi kumuumiza sana na kumjengea pia mindset ambayo itamletea matatizo makubwa hapo baadaye na kumfanya shindwe kufanya kazi yake ya mziki vizuri na kwa ubora. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Diamond Platnumz bwana still anaonekana kwamba anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Zuchu, kwa sababu still tunazidi kuona wakiwa hapo pamoja, wanaendelea kuflex, wanaendelea kubang. So kuna vitu vingi na ishara nyingi sana ambazo zinaendelea kuonyesha kwamba wako kwenye mahusiano na mahusiano yao yanaendelea kurun up, lakini Mama Zuchu ameendelea kuweka mkazo kwamba hahitaji kuweza kuona maumivu, hahitaji kuweza kuona machozi, hahitaji kuweza kuona namna ambayo inaweza ikamfanya Zuchu awe katika huzuni na sababu yake ikawa ni Diamond Platnumz. So hicho kitu hawezi kukihitaji kwa sababu kama pesa zinatafutwa na Diamond Platnumz hajazaliwa katika familia yenye pesa, so hata Zuchu pia anaweza akawa na pesa nyingi kama ambazo yuko nazo Diamond Platnumz kwa wakati wote, kwa sababu pesa zinatafutwa na ila huzuni, furaha, happiness na vitu kama hivyo na love, upendo, basi ni vitu ambavyo ni vigumu sana kuweza kuvitafuta, kwa sababu mpaka uweze kumpata ambaye anakupenda ni shughuli pevu zaidi hapa katikati. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.